Mnakaribishwa, sema amen. Njooni msome, mjifunze neno la Mungu, muweze kujua mema na mabaya, muweze kupambanua neno linasemaje. Bwana asifiwe sana. Na hakuna atakayewadanganya. Ukishasoma ukalijua neno, hakuna atakaye kudanganya. Bwana asifiwe sana. Utasimama katika neno. Kwa hiyo tunahamasisha wanafunzi pia mjifunze mambo ya mitandao na muendelee kusoma. Haleluya. Ninapohitimisha hotuba yangu, ipo sababu ya kuiombea taifa letu la Tanzania. Tuombe amani katika taifa letu. Tumuombe Rais John Pombe Joseph Magufuli, Mungu ambariki na kumuinua. Bwana asifiwe sana. Huyu baba anafanya mema. Mungu ambariki Rais Magufuli, Mungu amtembelee, Mungu amuinue. Bwana asifiwe sana. Tamko rasmi kwa ngazi ya bachelor degree. Mimi mwenyekiti wa AMO Tanzania, kwa mamlaka niliyopewa na chuo cha Africa Ministries Outreach Bible College, kwa niaba ya Loreti, na watunukia ngazi ya bachelor degree ya kwanza wahitimu wa AMO Tanzania. Vaa kofia yako, piga makofi wote. Haleluya. Amen, amen, amen.
Ninyi ndio wa kutoa majibu. Sasa hivi kuna watu wanajiingiza kwenye Upentekoste kama biashara. Hivi vitu nilivyovizungumza hapa vya mafuta, maji, mchanga, sabuni, mara kutabiri tabiri ovyo ovyo, ni biashara. Humu humu kwenye Upentekoste ni biashara. Lakini mimi nafika mahali nasema hawa sio Wapentekoste. Hapana. Ukimwangalia huyu anayefanya vitu hivyo unashindwa kuelewa alilelewa na nani? Nani aliyemweleza haya yote? Kwa sababu tunajua Upentekoste original haukubaliani na vitu hivi. Sasa katika kitabu cha Mathayo sura ya 10 mstari wa 7 mpaka wa 8 na nukuu, Yesu wakati anawaambia wanafunzi wake, anawatuma, na nukuu, alisema hivi: na katika kuenenda kwenu, na katika kuenenda kwenu hubirini mkisema, ufalme wa mbinguni umekaribia. Mstari wa 8 unasema hivi: pozeni wagonjwa, fufueni wafu, takaseni wenye ukoma, toweni bure, mmepata bure.
Kwa majina naitwa Mchungaji Gaston Nicodem Tadeo. Ni katibu mkuu wa AMO Tanzania. Mahafali hii ni mahafali ya pili kwa nchi yetu ya Tanzania. Mahafali ya kwanza ilifanyika mwaka jana na hii ni mahafali ya pili ambayo kwa kweli imekuwa bora zaidi kuliko ya mwaka jana. Nchini Tanzania wanafunzi 878. Na kwa kituo chetu hiki cha Bukoba tumehitimisha wanafunzi 125 kutoka kituo cha mafunzo Nkwenda, kituo cha mafunzo Ngara, kituo cha mafunzo Kayanga, kituo cha mafunzo Bukoba mjini cha Kairabwa na kituo cha mafunzo Muleba Mlole. Tunamshukuru Mungu kwa kazi hii kubwa kwamba imewaandaa sasa watumishi wa Mungu wenye elimu na weledi wa kutosha kwa ajili ya kuijenga kazi ya Mungu. Matarajio yetu ni kwamba tunatarajia kuendelea kuwafunza watumishi wa Mungu. Kuna waliohitimu diploma, kuna waliohitimu masters, no, shahada ya kwanza. Kwa hiyo AMO inatoa fursa kwa shahada ya pili, nikiwa na maana master degrees, diploma na shahada ya kwanza. Kwa hiyo niwakaribishe waliomaliza diploma kwa ajili ya shahada ya kwanza, waliomaliza degree kwa ajili ya shahada ya pili. Mategemeo yetu ni kwamba ufalme wa Mungu utajengwa kwa elimu inayotolewa kwa soni ya viwango, kwani AMO ni chuo cha kimataifa.
Majina yangu naitwa Eradius Rutashobia Simoni, ni muhitimu katika shahada ya theolojia kutoka Chuo Kikuu cha AMO. Ninamshukuru Mungu aliyenisaidia Lakini mimi kama mimi peke yangu nisingeweza.
Kwa majina naitwa Immaculata Nyangoma Joseph, mwanafunzi wa AMO Bible College. Nimehitimu degree katika masomo haya niliyoyahitimu ya degree. Kitu cha kwanza, masomo yatanisaidia mimi mwenyewe, nimeelimika kimaisha ili niwe karibu na Mwenyezi Mungu, nimekuwa kiroho. Pili, hii elimu Bwana Yesu alisema enendeni ulimwenguni wote mkaitangaze Injili. Nitaenda kuwaelimisha watu wote wamjue Mungu, wakae karibu na Roho Mtakatifu ili awaokoe, mwisho tuingie mbinguni. Pili, nitawaelimisha wamama wenzangu waweze kumjua Mungu zaidi katika malezi ya kifamilia, ya kijamii, pamoja na watu wote waweze kumjua Mungu katika utukufu wa jina lake. Amina.